Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa. Yes bana, ikiwa ni Jumatatu nyingine ya mwaka 2019, brothers and sisters, ladies and gentlemen, nilikuwa na maana kwamba tarehe 7 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2019 uko unaitizama Bongo Konki TV, na lengo la Bongo Konki TV ni kuhakikisha kwamba tunakuupdate, kukupa stories zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye ma social network, ziwe ndani na nje mipaka ya Tanzania. Sisi tunakwenda kusogezea. Yes, kama unachungulia kwa mara ya kwanza kabisa, for the first time, na bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so time ndio hii hapa, fanya kama kubonyeza hilo neno and then itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Ukishafanya hivyo utakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konki TV. Vile vile ni ruksa kuwashtua wana, kuwashtua washikaji, kumshtua raia yoyote ambaye unawish na yeye awe ni miongoni kati ya mtu ambaye atakuwa anapata matukio yetu mbalimbali punde tu pale ambapo sisi tutakuwa tunaweka ndani ya Bongo Konki TV. Kikubwa tu mwambie abonyeze neno ambalo limeandikwa subscribe and then itatokea alama ya kengele, nao pia aibonyeze. Yes, kwa siku leo nimesogezwa story ambayo inamhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava katika upande wa hip hop, namzungumzia Dogo Janja all the way kutokea Arusha. Unajua zile, yes, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa na kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa story mbalimbali za mastaa, utakuwa unaelewa na nachoenda kukizungumza right now ni kuhusiana tu na yale mapenzi ama yale mahusiano ya Dogo Janja pamoja na irene uwoya. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri na kama unafahamu, hao ni watu, hao ni wanandoa ambao walishawahi kufunga ndoa ya Kiislamu, lakini mahusiano yao hayakudumu sana, walikuja wakaachana na kila mtu akawa na deal na maisha yake, na kitu ambacho kikabaki ni vile vijembe vya hapa na pale. So unajua tena siku zote wapendanao wakiachana mambo mengi huwa yanazungumzwa, unajua. Lakini pia kwa upande wa Dogo Janja bado hajampa talaka irene uwoya. Tunaamini na tunachokifahamu kwenye ndoa za Kiislamu, lese labda mnapoamua kuachana, labda kuna tatizo lolote limetokea, huwa kuna kitu kinaitwa talaka, unajua zile. So kwa upande wa Dogo Janja hajawahi kumpa talaka irene uwoya, lakini pia tunaona mahusiano yao yamevunjika kuhusiana na yale mapicha picha ambayo pia yamekuwa yakionekana kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hizo. So kitu ambacho kimebakia wenao ni vijembe vya hapa na pale. Tumemuona Dogo Janja wenao kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho amekifanya ni kitu ambacho naweza kusema kwamba ni madongo ambayo amekuwa akimtupia irene uwoya kuhusiana na ile situation ambayo irene uwoya amekuwa akiipitia ya hapa na pale, kwa sababu irene uwoya wenao anaonekana akiwa anakula bata sehemu tofauti tofauti, maisha fulani hivi ya kifahari, unajua zile. Soko upande wa Dogo Janja, kwa sababu Dogo Janja amekuwa na irene uwoya kwa muda mrefu kidogo, naweza kusema hivyo, katika mahusiano yake ya kimapenzi. Of course kuna venye vitu vingi ambavyo Dogo Janja anavifahamu kutoka kwa irene uwoya. So kitu ambacho Dogo Janja ameamua kukifanya kupitia page yake ya Instagram ni haya maelezo ambayo pia yameleta mkanganyiko na yameleta komenti nyingi sana za waje kuhusiana na kile kitu ambacho ameamua kukizungumza Dogo Janja ama kukiandika. Mpaka nimeweza kuona komenti ya bosi wa Diamond Platnumz, namzungumzia Babu Tale, ambaye pia alikuja kukomenti na akasema hivyo vitu ambavyo anavifanya Dogo Janja aachane navyo, awaachie kina Njenje, alafu yeye adili na muziki. Unajua zile, akiwa na maana kwamba hivyo vitu vya kuchambana chambana ni vitu vya wanawake, unajua zile. Soko panda Dogo Janja adili na swala la muziki tu, au masuala mengine awaachie kina Njenje, unajua zile. Soko panda Dogo Janja kile kitu ambacho amekiandika nataka nikusogezee na wewe pia uwe ni miongoni kati ya mtu ambaye unakifahamu. Yes, Dogo Janja hiki ndio kitu amekiandika kupitia page yake ya Instagram, ambapo pia na wewe unaweza ukatupia komenti yoyote tu kwa kile kitu ambacho nakiwaza na kukifikiria, kwa kile kitu ambacho Dogo Janja ameamua kuamua kukiibua. Je, kiko sahihi ama hakiko sahihi? Au ile komenti ya Babu Tale aikomalia, pambane tu na mziki, alafu hivyo vitu awachie kina Njenje. Dogo Janja huyu hapa. Yes bana, Jenjaro kupitia ukurasa wake wa Instagram kama andike vini bora uonekane hauna hela kuliko kutumia hela nyingi ili waonyeshe na wewe uko vizuri. Akaweka hashtag ya acha kufeki life and then akaweka hashtag it is better to live your real life, unajua zile. Lakini pia akamalizia kwa hashtag nyingine akasema hujazaliwa ili kuwafurahisha kila mmoja, hashtag sifa za kijinga utakufa. Alafu akaweka hashtag Koma. Of course, moja kati ya kitu ambacho kimezua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukumbuke kwamba Dogo Janja alishawahi kufunga ndoa na mwigizaji wa filamu za Kitanzania, namzungumzia Irene Uwoya, unajua zile. So kama issue hii imeleta majibizano mengi sana, tumeona mpaka boss wa Diamond Platnumz Babu Tale naye pia amekuja kukomenti kwa Dogo Janja na kumwambia kwamba hivyo vimambo mambo awachie njenje njenje au vipi, yeye apige mziki na vitu kaa hizo. So ni mambo ya wanawake, unajua zile, so kubishana bishana kwenye mitandao, so